Jukumu nililopewa ni la kuzungumzia mada inayohusiana na kuwatii viongozi. Mada ya kuwatii viongozi, ndugu zangu, ni mada hasasa sana, mada ambayo hasa kwa wakati wetu huu inagusa maeneo mengi sana ya maisha yetu. Kama alivyotangulia kusema msemaji, katika nchi yetu kwa kawaida vikifika vipindi kama hivi kunatokea maneno mengi sana, lakini maneno mengi yanayotokea, mengi yake ni ya kushawishi watu kuacha kuwatii viongozi. Sasa sisi Waislamu ambao tuna mwongozo madhubuti, tunatakiwa na sisi wenyewe tuwe madhubuti katika kila jambo, ikiwemo swala zima la kuwatii viongozi. Swala la kutii viongozi kwetu sisi Waislamu ni jambo ambalo limefundishwa na lina maelekezo madhubuti kabisa kutoka katika sheria yetu, ambayo vyanzo vyake vikuu sheria hii ni Qur'ani na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema kuwatii viongozi tunakusudia nini? Kunaweza kukawa kuna maneno mengi, lakini katika hayo mengi tunaweza tukachagua lile ambalo tunaweza tukaambiana hapa sasa hivi kwamba kutii viongozi maana yake ni kufuata maelekezo na maagizo yao, maagizo na maelekezo ambayo hayatuingizi kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuacha na kutofanya yale yote wanayoyakataza viongozi, ikiwa mambo hayo yatachangia katika kuleta maslaha kwa umma. Kwa ufupi sana, maneno haya yanatuelekeza ni nini kuwatii viongozi. Ni mambo mawili tu, ni kufuata na kutekeleza maelekezo na kuacha kufanya yale yanayokatazwa na viongozi. Mambo mawili yote haya yanadhibitiwa na kitu kimoja tu: makatazo ya viongozi yasitupelekee kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala maelekezo na amri zao zisitupeleke kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Viongozi wakituamrisha vitu ambavyo ndani yake hakuna maasi ya kumuasi Allah, au wakitukataza mambo ambayo ndani yake katika kukatazika hakuna kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tuna wajibu wa kuyafata maelekezo hayo na kuyafanyia kazi makatazo hayo, sisi kama Waislamu, kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu. Na hapa hatutojali huyu kiongozi yeye mwenyewe anafanya nini, kwa sababu mtu anaweza akakuamrisha jambo jema, lakini yeye kuna maovu ambayo anafanya yeye kama yeye. Haya sisi hayatushughulishi, isipokuwa tukipata nafasi na uwezo wa kumnasihi tunampa nasaha, tukikosa basi tunatekeleza maelekezo yake, tunaacha makatazo yake yakiwa yametekeleza lile sharti lililowekwa na dini yetu. Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimesheheni ushahidi wa kusisitiza jambo hili la kuwatii viongozi, lakini kwa sababu ya muda hatutoweza kusoma kila aya au kila hadithi inayowaelekeza Waislamu kuwatii viongozi, lakini tunaweza tukatosheka na aya moja ama hadithi moja ili kutupa imani ya kwamba haya tunayoyaamini sisi Waislamu yana asili yake ambayo ni mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu Nisa aya 59, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasul wa ulil amri minkum, enyi ambao mmeamini mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Hii aya iko wazi moja kwa moja kwamba Qur'ani inatulazimisha kutii viongozi. Ingawa katika aya hii wanawazuoni wetu wametutafsiria na wakatupa maelekezo namna ya kuifahamu. Na aya hii ingawa lile sharti halikutajwa moja kwa moja, lakini wanawachuoni wamejaribu kuliona ndani ya aya yenyewe. Wanasema hizi taa ziko za aina mbili. Kuna taa mutlaqa na taa muqayyada. Kuna taa ambayo haina mipaka na kuna taa yenye mipaka. Taa isiyokuwa na mipaka ni kumtii Allah na mtume wake. Hiyo ni taa haina mipaka. Chochote atakachokileta mtume lazima tutii. Chochote kinachokuja katika Qur'ani lazima tutii. Hakuna swala la kujadili. Lakini taa ya viongozi imewekewa kifungo, na kifungo hiki wanaochuoni wanakitoa kwenye hii aya. Allah aliposema atiu Allah, alafu akasema wa atiu rasul, kwenye ulil amri hakusema wa atiu ulil amri, akasema wa ulil amri minkum. Wanawazuoni wanatuambia kitendo cha kukosekana neno taa tena hapa katika ulil amri likawa limeunganishwa kule ni kuonyesha kwamba taa ya ulil amri inategemea taa ya Allah na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakituamrisha mambo ambayo ndani ya mambo hayo kuna taa ya Allah, kuna taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hapo ndio tunatakiwa tuwatii. Lakini wakituamrisha mambo ambayo yanamuasi Allah, yanamuasi Mtume, hiyo itakuwa haina hasisi, hatuwatii viongozi katika hayo. Hii ni aya ya kwanza na nadhani tutosheke na aya hii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyasisitiza mafundisho haya yaliyokuja katika Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah, yoyote atakayenitii mimi basi amemtii Allah, na yoyote atakayeniasi mimi basi amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yuti al-amir faqad ata'ani, na atakayemtii kiongozi amenitii mimi. Wa man yasi al-amir faqad asani, na atakayemuasi kiongozi ameniasi mimi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa hakuna haja ya kuendelea kwamba ameniasi mimi na ameniasi mimi, kwa sababu Mtume kashasema ukimtii yeye umemtii Allah, ukimaasi yeye umemwasi Allah, alafu ukimtii kiongozi umemtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama umemtii Mtume na Allah naye utakuwa umemtii. Hii hadithi nayo iko wazi. Kiongozi huyu anayetakiwa kutiiwa ni kiongozi wa aina gani? Ni kiongozi yupi? Bado wanawazuoni wetu kwa kudadavua masala haya kutoka katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatuambia ni kiongozi gani ambaye anatakiwa kutiiwa, au huyo kiongozi ni nani huyo, taarifu yake ni ipi? Katika lugha ya kisheria kuna maneno mengi ambayo yanamaanisha viongozi hawa wanaotakiwa kutiiwa. Tuna neno al-hakim.
Tuna neno waliyul amri, tuna neno imam, tuna neno khalifa, tuna neno sultan, tuna neno amir. Haya yote ni majina ya hawa viongozi ambao sisi tunatakiwa kuwatii, na inawezekana majina yote haya anakusudiwa mtu mmoja tu. Sasa huyu mtu anayetakiwa kutiiwa ni mtu gani? Wanawazuoni wanatuambia huwa alhakim alladhi huwa waliyu amri almuslimin, ni yule kiongozi ambaye analitawalia au analisimamia jambo la Waislamu, au alladhi yatawalla shu'una al-umma, au yule ambaye analisimamia jambo la umma mzima, hata kama ndani yake hakuna Waislamu, wote wanasimamiwa na mtu huyu katika mambo yao. Lakini katika taarifu ya Uislamu vinaongezeka vitu vya kiongozi. Wanasema wa iqamati din, kiongozi huyu moja katika majukumu yake ni kuisimamisha dini, wa siyasati dunia bidini, na kuiongoza dunia kwa kutumia dini. Ingawa taarifu hii kwa hapa kwetu inaweza isifanye kazi vizuri, kwa sababu sisi kwenye nchi yetu ya Tanzania viongozi wetu ambao wamekuwa wakituongoza tokea nchi hii imepata uhuru, wanatenganisha baina ya dini na mambo ya siasa, kwa maana kwamba nchi hii haiongozi kwa kidini, bali inaongozwa kwa sheria ambazo watu wenyewe wamekubaliana. Lakini kila Mtanzania anaruhusiwa kuwa na dini yake na kuifuata dini yake, na kila mmoja anapewa uhuru wa kuitekeleza dini yake. Sasa bado kipengele cha kiongozi kusimamisha jambo la dini bado kinakuja hata kama nchi sio ya kidini, kwa sababu viongozi wamekubali kwamba wananchi wana dini zao. Maana yake ni kwamba viongozi wanalazimika kuhakikisha kuweka mipango madhubuti itakayowafanya watu dini zao zisimame. Kwa hiyo kiongozi, hata kama nchi yetu haina dini, ana wajibu wa kuhakikisha kwamba dini zinasimama. Lakini yeye inawezekana kipengele cha kuiongoza dunia kwa dini akakikwepa, lakini hawezi kukwepa kipengele cha kusimamisha dini kwenye jamii, kwa sababu ni moja katika majukumu yake, watu wake anaoongoza wana dini. Huyu ndiye kiongozi ambaye anatajwa kwamba ndiyo waliyul amr anayetakiwa kutiiwa, kiongozi wa mwisho katika nchi ambaye anasimamia mambo ya watu, mambo ya umma. Na toa hii inashuka chini mpaka inafika chini kabisa. Tunapozungumzia kiongozi wa juu, huyu kiongozi wa juu ana wasaidizi wake. Sasa tunashuka na toa ile ile ya kiongozi yule wa juu, tunashuka nayo kwa wasaidizi wake mpaka tunafika chini. Kila ulipo Muislamu kuna kiongozi unatakiwa kumtii kwa sharti lile lile. Akiamrisha jambo ambalo ndani yake kuna kumwasi Mwenyezi Mungu, weka pembeni. Akiamrisha jambo ambalo hakuna masia, una wajibu wa kulitii. Usiseme kwamba huyu kiongozi hahukumu kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mimi simtii. Hapana. Unachotakiwa ni kuangalia tu aliloliamrisha ndani yake kuna masia. Kama hakuna masia, una wajibu wa kulitekeleza. Kama ndani yake kuna masia, wewe unatakiwa kulikataa, lakini kulikataa bila kuleta fujo. Na hiki kipengele tutakitaja mbele. Kwa maneno haya tunapata vidhibiti vya kumtii kiongozi katika Uislamu. Namba moja, kiongozi anatiiwa katika maaruf, katika wema, katika jambo ambalo ndani yake kuna wema, hakuna kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba mbili, kama nchi, naomba mnisikilize vizuri hapo, Kama nchi ni ya Kiislamu, kama nchi ni ya Kiislamu na inaongozwa kwa sheria ya Uislamu, ni lazima kiongozi awe Muislamu. Sharti la pili, lakini kwa nchi maalum. Kidhibiti cha tatu, tunaruhusiwa na tunawajibika kumtii kiongozi ikiwa tu katika kumtii kwake hakutakuwa na madhara kwa umma au kwa jamii. Kama kiongozi ameleta amri ambayo tukiitii jamii itadhurika, hatupaswi kumtii. Na popote kwenye madhara, maana yake kuna maasi, kwa sababu Uislamu hauruhusu madhara kwa watu, na mtu yoyote anayeruhusu au anayechangia madhara kwa jamii, maana yake anafanya maasi. Kwa hiyo kipengele hiki kinarudi kule katika kile kidhibiti tulichokitaja mwanzo. Namba 4, iwe katika maamrisho yake au makatazo yake kuna maslaha na sio kuchangia au kuisaidia dhulma iweze kuendelea. Vipengele hivi vinasisitizana. Kipengele kilichopita kinasisitizwa na kipengele hiki. Lazima maagizo tutakayoyatii isiwe toa yetu sisi tunamsaidia kiongozi katika dhulma. Toa yetu sisi tunamtii kiongozi katika mambo ambayo yanaleta maslaha kwa jamii, mambo ambayo yanaleta dhulma kwa watu, yanawadhulumu watu, kiongozi hatutakiwi kumtii. Kiongozi kama sio Muislamu, je, tuna wajibu wa kumtii? Moja katika vipengele ambavyo vinajadiliwa sana na Waislamu ni kipengele hiki mojawapo, kipengele cha kwamba watu wenyewe wanaotuongoza sio Waislamu, tutawatii vipi? Wanawazuoni wa Kiislamu wameyazungumza masala haya na wakatoa mwongozo kwa Waislamu, mwongozo ambao umepatikana kupitia Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanawazuoni kwamba yoyote yule atakayefika kwenye nafasi ya utawala akawa ni kiongozi wa watu, bila kujali kafikaje, anaweza akafika kwa nguvu, anaweza akafika kwa utaratibu ambao watu wamejiwekea, hata kama sio utaratibu wa Allah. Nguvu kwa maana pengine mtu kafanya mapinduzi, kafanyaje, lakini amefika, ameshakaa kwenye utawala, ametamakani. Hapa Waislamu wanatakiwa kumtii huyo mtu. Akishakaa tu amedhibiti mamlaka, sisi tuna wajibu wa kumtii hata kama sio Muislamu. Toa yetu hapa ina maana gani? Toa hapa maana yake kwanza ni kushikamana na nidhamu ya nchi iliyowekwa, nidhamu ambayo italeta maslahi kwa umma na itasaidia kuondosha vurugu katika umma huo. Kama kiongozi amekaa pale si Muislamu, lakini ameshakaa na ameweka nidhamu ambayo tukiifuata umma utatulia, hakutakuwa na vurugu, watu watakuwa na amani, watu wataweza kufanya mambo yao. Waislamu tunatakiwa kumtii kiongozi huyo katika kila atakaloliamrisha, kwa sharti lile lile, likiwa la maasi tunakaa pembeni, likiwa sio la maasi tunamtii. Na ikiwa yani hii hata kama nchi ni ya Kiislamu, lakini amekuja mtu sio Muislamu akawashinda Waislamu akawapiga afu akatawala, tunapaswa kumtii katika yale atakayoyaamrisha. Tutaona huko Uislamu unasemaje katika kuwaondoa watawala. Kama nchi Ambayo ina kiongozi ambaye si Muislamu ni zile nchi ambazo zina idadi ndogo ya Waislamu. Hapa ndio kabisa Waislamu wanatakiwa kuitii nidhamu na kutii mamlaka kwa maslahi yale yale na kwa masharti yale yale. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Waislamu wanakatazwa na dini yao kutafuta sababu za kuweza kuleta vurugu kwenye jamii. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaja akasema, bwana, tunatawaliwaje na mtu ambaye sio Muislamu? Tunakubalije kutawaliwa na mtu ambaye si Muislamu? Pengine Waislamu wakajihisi kwamba wao wana idadi kubwa ya watu katika eneo husika. Matokeo yake vurugu zitakazotokea, maana yake kuna Waislamu wengi watapoteza maisha, kwa sababu kuitoa nidhamu ya kisiasa sio jambo dogo. Na hapa ndipo Waislamu wanatakiwa kuuelewa Uislamu wao unakusudia nini, kuweka kipengele cha kutii viongozi hata kama wakati mwingine sio Waislamu. Uislamu unapenda kuhifadhi damu za watu zisimwagike. Uislamu unapenda kuhifadhi mali za watu zisiharibike. Uislamu unapenda kuhifadhi amani ya watu isiharibike. Tunajua sisi tunayo mifano mingi. Kuna viongozi ambao walitajwa kwamba ni viongozi madhalimu, na watu wakaamua kuwatoa viongozi hawa madhalimu. Tokea siku wametolewa hao viongozi, hizo nchi hazijatulia mpaka leo. Hiki ndicho kitu kinachoangaliwa na Uislamu. Angalieni Somalia hapa. Tokea wamemtoa yule bana, sijui anaitwa Siad Barre, sijui, wakidai kwamba yule bana alikuwa anawaua mashehe. Hebu fikirieni, tokea ametoka Siad Barre, mashehe wangapi wamekufa? Mashehe alioua Siad Barre na mashehe waliokufa baada ya Siad Barre kuondolewa ni wangapi? Wananchi Waislamu waliokufa Somalia tokea vita vile vimeanza mpaka leo ni wangapi? Na wakati wa Siad Barre Waislamu wangapi walikufa? Angalia Iraki kwa Saddam Hussein. Watu wampiga kelele Saddam Hussein dhalim, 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 anaua watu, anaua watu. Watu wakashirikiana na watu wengine wakamtoa Saddam Hussein. Tokea wamemtoa Saddam Hussein, Iraki mpaka leo haijatulia. Wamekufa watu kwa mamilioni tokea ameondoka Saddam Hussein. Saddam Hussein aliua watu milioni ngapi? Gaddafi aliua watu milioni ngapi? Na baada ya kuondoka kwake yeye, mamilioni mangapi ya Walibya wamekufa? So Waislamu tufahamu sheria yetu inaposema, mtu asifikirie tu mtu akapanda jazba kwamba hao mashehe wanaunga mkono utawala usiokuwa wa Kiislamu, au mtu mpaka akatilia mashaka mafundisho ya mtume wake. Hapana ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoambiwa, wama yantiqu anil hawa, mtume hatamki kwa matamanio yake. Kiongozi akiwa dhalim atadhulumu watu wangapi? Kiongozi wa kisiasa akiwa muuaji ataua watu wangapi? Halafu mjaribuni kumtoa muone watakao kufa baada yake ni wangapi. Hili ndio jambo ambalo Waislamu wanatakiwa kuliangalia. Kiongozi anayetawala nchi ambayo haihukumu kwa sheria ya Kiislamu, naye jambo lake linakuwaje? Hapa kuna hali mbili. Hali ya kwanza, kiongozi anaweza kuwa Muislamu kwenye nchi ambayo haiongozi au haitawali kwa kutumia sheria ya Kiislamu, lakini kiongozi wake akawa Muislamu. Uislamu unasemaje? Uislamu unamzingatia huyu mtu ni waliyu amri almuslimin, kama vile ambavyo anahukumu kwa sheria ya Uislamu. Endapo tu kuhukumu kwake kwa sheria isiyokuwa ya Kiislamu sio kwa kuitakidi kwamba sheria hii ya Kiislamu haifai, imepitwa na wakati, pengine anafanya hivi kwa sababu tu ya kushindwa, hana hila ya kuingiza sheria ya Kiislamu katika nchi yake. Yeye nchi kaikuta, Nchi ishaweka misingi, akijaribu kuivunja hiyo misingi anaweza akasababisha mambo makubwa, akalazimika kuhukumu kwa sheria hiyo hiyo aliyoikuta. Huyu mtu bado Waislamu tunaambiwa huyu ni waliyu amri almuslimin. Maadamu ni Muislamu, basi sisi tunaambiwa ni waliyu amri almuslimin, na tunatakiwa kumtii kwa vigezo vile vile ambavyo vimeelezwa. Wala yajuzu alkhuruju alayhi, haifai kumuasi kiongozi huyo kwa maana ya kujaribu kumtoa katika uongozi wake. Kuna jambo moja, sijui niliseme sijui niliache, limekuwa mjadala mkubwa sana sasa hivi. Uislamu unasemaje kuhusu kiongozi wa dola kuwa mwanamke? Hili neno limekuwa au hili jambo limekuwa na maneno mengi sana kwa watu. Watu wengine wanaonyesha ufundi wao wa kielimu, ikhtilafu zilizopo na nini, wengine wanasema haya, wengine wanasema haya. Lakini mimi naomba Waislamu niwakumbushe jambo moja. Yale ambayo yamepokewa kuhusu mwanamke kutawala, kuwa mtawala wa juu katika Uislamu, ni katika dola ya Kiislamu. Hayo tunayoyasikia kwamba yanatajwa, haya yanahusu dola ya Kiislamu. Inawezekana Uislamu ukawa na msimamo wake juu ya hao ambao wametawaliwa na mwanamke, lakini bado swala la kuingiza vipengele vile vya Uislamu kwenye dola ambayo sio ya Kiislamu sio sahihi. Kwa mfano, nchi kama ya Tanzania, katika sheria zake hakuna kipengele cha kwamba mwanamke hawezi kuwa rais, na nchi ya Tanzania haiongozi kwa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo kujaribu kuingiza nusus za Kiislamu kwenye masala ya nchi kama hii ya kwetu ni kutafuta tu njia ya kuweza kunini. Ingekuwa Tanzania inaongozwa kwa sheria za Kiislamu, tungezisema sheria za mwanamke kuwa kiongozi wa juu, tena kiongozi wa juu. Na bado hata katika Uislamu, ingawa ikhtilafu iliyopo ni dhaifu, lakini ikhtilafu ipo. Wako Waislamu ambao wanasema mwanamke anaweza kuwa kiongozi wa juu katika Uislamu, ingawa ikhtilafu hii ni ikhtilafu dhaifu, na Sheikh Taha yuko hapa. Ikhtilafu hii ni dhaifu, lakini ipo, na ikhtilafu ikiwepo maana yake ipo. Sasa Waislamu tusivurugwe. Sasa hivi tukaingiziwa haya maneno kwamba kwa nini Waislamu mnakubali mwanamke anakuwa mtawala. Hili jambo tunataka kuvurugwa sisi. Hili jambo tunatakiwa tuvurugwe sisi. Kwa hiyo tuweni makini. Jambo hili la mwanamke kutawala nafasi ya juu, tunasisitiza nafasi ya juu kwa sababu nafasi nyingine zote mwanamke anaruhusiwa, inayokataliwa ni nafasi ya juu, na kuna ikhtilafu kubwa katika masala ya kadhaa. Lakini nafasi nyingine za ushauri zote, kwa sababu mtu kama waziri mkuu, makamu wa rais, hawa watu ni washauri wa kiongozi wa juu. Hakuna ikhtilafu katika masala hayo kwa mwanamke kushika. Masala yaliyopo ni kiongozi wa juu mwanamke kushika, kuwa rais, kuwa mfalme, kuwa nani, hapo ndio kwenye matatizo. Lakini matatizo yenyewe ni kama tulivyoeleza. Sasa tusijaribu kuingiza hayo mambo kwenye nidhamu kama hizi za kwetu. Nidhamu hizi, sheria yoyote ya Uislamu utakaojaribu kuingiza hapa itakuwa ngumu zaidi tu ya zile sheria ambazo zina maslahi kwa wanadamu wanaoishi katika sehemu hiyo, mojawapo ikiwa sheria ya kutii viongozi wanaotawala katika maeneo haya. Hizi sheria zina maslahi na zisipotekelezwa zitakuwa na madhara makubwa kwa Waislamu wenyewe na kwa jamii kwa ujumla. Lakini hizi nyingine zote tuziache kama zilivyo na mambo yaende kama yalivyopangwa na wenyewe mpaka hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoleta jambo lake. Vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvifanya katika kuwatii viongozi wetu? Mambo mengine yanajirudia, lakini katika kusisitiza, kwanza ni kumtii kiongozi katika wema, Kwa maana katika mambo ya taa, kutofaa kumtii kiongozi katika maasiya, kwa sababu tuna msingi unasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kuvumilia dhulma itakayofanywa kwa mtu mmoja mmoja. Katika ile taa inajumlisha subira ya kuvumilia dhulma tutakayofanyiwa na huyo kiongozi, dhulma ya mtu mmoja mmoja ambayo sio ya jamii yote kwa ujumla wake. Lakini jambo la nne, kumuasi kiongozi huyo kwa maana ya kutaka kumtoa. Al-khuruju ala al-imam inamaanisha kuasi kwa maana ya kutaka kumtoa kiongozi huyo kwamba hatufai. Waislamu hawaruhusiwi kukifanya kitu hiki mpaka pale masharti mawili yatakapokamilika. Ikiwa ni katika nchi ya Kiislamu tunatawaliwa na mtu kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, halafu huyo mtu akafanya jambo la kumtoa katika Uislamu, akawa sasa si Muislamu tena kwa jambo alilolifanya, halafu tukawa na uwezo wa kumtoa bila kumwaga damu za watu, hapo ndio tunaruhusiwa kumtoa. Kama haya mambo mawili hayapo, haturuhusiwi kutoka au kumwasi kiongozi kwa maana ya kumtoa katika mamlaka yake. Vitu vinavyoonyesha uasi kwa viongozi, kwanza ni kile kitendo cha moja kwa moja cha kutaka kufanya mapinduzi kwa kubeba silaha dhidi ya kiongozi. Hili ni jambo katika mambo ambayo yanaonyesha uasi wa watu kwa kiongozi wao ambalo Waislamu hawatakiwi kulifanya. Pili, kutengeneza vikundi ambavyo vikundi vyenyewe vitakuwa kazi yake ni kuwashawishi watu kumwasi kiongozi aliyopo madarakani. Hili nalo vile vile tunakatazwa, na haya ndio tunayaona sasa hivi katika mitaa yetu. Lakini itharatul fitna, kuamsha fitna zilizolala na kuwahimiza watu kuingia katika hizo fitna. Sheikh Hamza hapa ametaja baadhi ya vitu. Mtu anapokuja kuzungumza siri anazozijua yeye za serikali, alafu anawaambia watu naomba mnisamehe kwa kusema siri hizi, huyu kusudio lake ni nini? Huyu ni fitna tu, yaani anataka kuleta fitna kwenye jamii. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu hauruhusiwi kulifanya jambo kama hili. Lakini pia uasi wowote utakaosababisha kuleta fujo kwenye jamii hauruhusiwi. Jambo lolote lile ambalo ni la kiuasi na ukilifanya litachangia kuleta fujo kwenye jamii hiyo, Muislamu huruhusiwi kulifanya. Mwisho, kumtukana kiongozi. Waislamu tusibebwe na haya mawimbi yanayoendelea. Watu wanawatukana viongozi matusi makubwa, matusi ya nguoni. Mtu anamtukana mtu sawa na mzazi wake au zaidi ya mzazi wake, pengine mzazi wake ni mtoto wa huyo mtu kiumri, lakini anamtukana wala hana aibu. Hii ni moja katika sura za kuwaasi viongozi na kuleta fitna kwenye jamii. Muislamu huruhusiwi kulifanya hili, na sisi tuwe waalimu wa watu wengine. Inawezekana watu wengine haya tunayoyasema sisi katika dini yetu wao hawana. Hikma ya kuhimizwa kuwatii viongozi. Kuna hikma nyingi sana ndugu zangu katika kuwatii viongozi. Moja katika hikma hizo ni kuhifadhi umoja, umoja wa umma, umoja wa nchi. Tukiwa tunawatii viongozi wetu tutakuwa wamoja katika nchi zetu. Lakini pia kuhifadhi damu na heshima na mali za watu. Tusipowatii viongozi, Haya mambo ni lazima yatatokea. Damu za watu zitamwagika, heshima za watu zitavunjwa, mali za watu zitaharibiwa. Wakati wanajeshi walioipiga Iraki wameingia Iraki, kuna mambo lau utayaona wewe unaweza ukalia mpaka ukafa. Namna heshima za watu zilivyovunjwa, mabinti wa Kiislamu walivyofanyiwa unyanyasaji. Haya yanaweza kutokea popote pale amani ikivunjika. Watakao kuja kuingia nyumbani kwako we huwajui ni watu wa aina gani, na hujui watakuja kufanya nini, na wala watakapokuja hawatakuwa na haya wala heshima hiyo unayoifikiria. Wanaweza wakafanya jambo lolote kwa ahali zako wewe ukiangalia. Yote sababu inaanzia kwenye kuwaasi viongozi na kuwashawishi watu kutowatii viongozi na kuwaasi viongozi. Kwa hiyo moja katika hikma inayoangaliwa na Uislamu ni kuhifadhi damu za watu, heshima za watu na mali za watu. Lakini katika hikma vile vile ni kupatikana uwezekano wa kuisimamisha dini. Tusipowatii viongozi, tukawaasi viongozi, na kiongozi kama kiongozi ni mtu mmoja. Nyinyi pengine mtakao muasi ni watu milioni, lakini kiongozi ana vyombo ambavyo hivyo vyombo vimeapa kulinda mamlaka ya huyo kiongozi. Fikiria hivi vyombo vitawafanya nini nyinyi? Hivyo vyombo vikianza kutekeleza wajibu wake juu ya uasi uliotokea, kuna mtu atakayekuja msikitini hapa? Kuna mtu atakayekumbuka kwamba kuna zaka inatakiwa kutolewa kwa maskini waweze kuishi? Dini itakuwa haiwezi kusimama, ndugu zangu. Mwisho, kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa na amani, majumba yetu yanakuwa na amani, na sisi wenyewe ndani ya nafsi zetu tunakuwa na amani. Na hadithi aliyomalizia Sheikh Taha ya amani ile ya kwamba mtu akiamka anamiliki chakula, ana amani, na nini kile cha tatu, ana chakula chake cha siku, ana amani nyumbani kwake, mtu huyo ni kama vile amekusanyiwa dunia yote. Kukusanyiwa dunia ni ibara inayoonyesha namna gani mtu unavyoishi kwa raha, huna matatizo, huhofu mtu. Leo hii sisi Tanzania hii, mtu unaweza ukaamua ushamaliza kazi ofisini kwako, lakini unakaa mpaka saa 3, saa 4, halafu unaanza mdogo mdogo unaenda zako kwako. Pengine unaishi Chanika, unafanya kazi Mwenge, na wala huna wasiwasi. Tusipowatii viongozi, walinzi wa viongozi wakatekeleza majukumu yao kuwalinda viongozi wao, hilo jambo halitotokea. Kama una duka lipo Kariakoo, utalisamehe, utabaki Chanika huku huku, huwezi kutoka. Na kule jamaa watafanya shughuli yao kwenye duka lako, na mambo mengi yatakayotokea. Ndugu zangu katika imani, Uislamu hauungi mkono hata siku moja dhulma ya aina yoyote. Uislamu unapinga dhulma kwa nguvu zake zote. Lakini ukisikia kwamba Uislamu unasema tuvumilie dhulma tutakayofanyiwa na viongozi, Uislamu umeangalia maslahi makubwa zaidi kuliko yale tunayoyakosa kwa kudhulumiwa. Na tukijaribu tutakuja kuyaona ni yapi hayo ambayo tunaweza tukayakosa, ambayo yakawa ni makubwa kuliko yale tuliyokosa katika ile dhulma ambayo pengine tulidhulumiwa, kama kweli watu wamedhulumiwa. Tujifunze kwa wenzetu. Nchi tunajua mambo yaliyotokea sasa hivi, hakuna jambo ambalo Linaweza likatokea watu wasilijue. Yaliyotokea Somalia tunayajua, yaliyotokea Iraki tunayajua, yaliyotokea Misri tunayajua, yaliyotokea Libya tunayajua na nchi nyingine. Sudani ya mwisho juzi tunajua hali vile vile ilivyo, watu wanavyoeleza maadha na unyanyasaji, ndio utajua thamani ya amani tuliokuwa nayo, na amani hii kwa asilimia zaidi ya 50 inachangiwa na kuwatii viongozi wetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.